Ya wanadamu, jinsi watu wanaishi leo na jinsi watu wanaweza kujiongoza, kujipeleka. Sijue kama mwalimu niendelee ku mwanzo wala niendelee kukomboa muda.
Ah, kwa ile
Pardon?
basi, ah? Mwingine kwa ile mizozo.
Nikomboe tu muda. Kwa tulizungumza mengi kwa wale walikuwa na waza mlinipata fundisho ya makuple ya watu wazima, ndio niko napenda niwaoneshe jinsi mtu anapasha ishi pamoja na wengine na jinsi mtu anaweza kuishi yeye peke na jinsi anaweza kuishi pamoja na wengine. Na tulizungumza mengi, tukasema jinsi mtu anaweza kuishi, tukasema jinsi mtu kama hakupenda kuishi pamoja na wengine anakuwa tu anachukia je wengine wako ama anakuwa anajichukia yeye peke, inaweza mpelekea pia kuwa na mizozo munyumba. Anasema sote bananichukia, bananionelea, juu mimi niko hivi, juu mimi niko wa hivi. Tulisema mengi pale na tunaendelea. Sasa tukasema hivi jinsi ya kuepuka sasa ile mizozo mujamaa zetu. Mizozo haiko mzuri, ni sherti neema ya Mungu itutawale kila siku maisha. Sasa vile mwalimu ameendelesha kusema. Na jinsi ya kuepuka ile mizozo ndio tunatafuta ona. Nilianzia ku neno la kwanza ndio kwetu tulikatia, tukasema kwamba tunapaswa kuwa kutembea chini ya uongozi ya mwalimu, autorite wetu njo mkubwa wetu Mungu Yesu Kristo, mwalimu mkubwa anapasha kutuongoza juu ule ndio atatuongoza jinsi ya kuepuka mizozo. Tusigombane, tusiambiane maneno mabaya, tusikwazane mnyumba. Mungu kama yuko ndani yetu, kama neema ya Mungu inatawala ndani yetu, hakutakuwa mizozo. Bwana asifiwe sana. Sawa, tukaendelea tena tuseme mtu anapaswa kuvumilia kila hali yote unapitia, unapaswa kuwa mvumilivu. Ya leo itapita, kesho haitakuwa vile. Ya kesho itapita, haitakuwa vile kesho yake. Tunapaswa kuwa tunavumilia. Situation yetu tuko amo leo haiko ndio tutakuwa mo kesho. Ni tu tuko tu wanadamu, hatujuake kuvumilia na ndio problem. Tunapaswa kuwa wavumilivu. Amena. Ya pili tunasema muongozi, yani baba yetu wa imani. Ndio mwenye anaweza kuwa wa pili. Maana tunamuita arbitre wa maisha yetu. Yeye iko hana ngambo, hana parti pris. Haiko upande wa huyu na haiko upande wa huyu. Yeye anakuja tu kutuamua. Manake ule anajiangazia, anajipa courage. Ni ndio ule baba yetu wa imani, yani pastor ama mtumishi fulani mwenye anajitolea tu kwa kuwa kuna tushauria mnyumba. Amena. Ule iko na kazi kubwa sana, tunamuita personne morale kwa Kifaransa. Juu ule nyuma anatupatia mashauri. Kila siku tukipata shida, tukikuwa na mizozo, tunamwendea, anaweza kutushauria na anamaliza yote. Amena. Ya pili tukasema, ya tatu sasa tunasema majadiliano, yani negotiation. Tunapasha jua kujadiliana. Wakati tulikoseana, wakati kulitokea probleme ndani ya nyumba yetu, tunapasha jua jinsi ya kujadiliana na yule ambaye tulimkosea, tuombane msamaha jameni, ni jambo muhimu sana. Na mwa ile negotiation, yani kujadiliana, ni njoo ya muhimu sana mwa hizi ma strategie zote zetu tunasema hapa, zetu tunaweza pitia, sababu hiyo kujadiliana inalomba exchange, communication, tunaongea, maana tunafanya dialogue, mazungumzo munyumba, tunaita watoto, tunaita baba, mama, tunaikala mezani, tunazunguluka, tunasema, kila mtu anasema makosa yake yenye alikosea. Najua wazazi wengi hawakuwa na ile saa ya kujadiliana, lakini ni ya muhimu sana mjamaa. Kama baba anajadiliana na watoto, kama baba anajadiliana wote nyumbani, itatusaidia sana jamaa. Amen. Sawa. Ya ile tunasema ile tukijadiliana nyumbani, watu wawili wakijadiliana, jamaa likijadiliana, tunapasha tena kuwa tunapasha rudia tena kwa mstari na tunaendelea na neema ya Mungu tena inaturudia.
Amen.
Sasa ya Pili tena tunasema conséquence ya ile kama hatujadiliane, kama watu hawapatane mnyumba, kama mnakatala ile négociation, itatokea kitu kingine kitaota mnyie. Ile kitu tena ndio wanaita sasa, ndio kwa ya mwisho tunatamalizia, wanaita stress. Yaani sijue kwa Kifaransa stress maana ni kwazo, uchungu. Uchungu inaingia ndani yetu sababu wewe balikukwaza, wewe ukakwaza mwingine, hamkupata saa kuzungumza, mtoshe ile vikwazo, vitaendelea tu kubakia muroho yako, utavichunga fasi yote kutapitaka maisha yako yote. Nilisema kwanza kumwanzo kama huko bamingi wenyewe wanaanza kuwa na maagenda macarnet za noir ze wanaandikamo kila kosa yenye ilipitika wanaitia pale. Siku fulani fulani aliniambiaka hiki, anachunga vitu vya mubaya tu. Nasema kama hivi kama sisi hatupate kupata ile saa kujadiliana, vinatubakia mshie, vinatulemea pia, vinatuletea magumu. Ndio sasa wanaita uchungu, stress mu maisha yetu. Na ile stress sasa ndio tunaendelea sasa, tunatai définir, tunatai sema neno, tunasema hii stress maanake ile uchungu ni hali ya mtu kuwa mu hali ya kuchukiliwa, ya kukataliwa, yake ya kuchukiliwa ama ya kukataliwa mwa ile masanse ya vile. Amen. Sasa mtu akichukiliwa, mtu akizarauliwa, mtu kama hawamuoni hapo, anakuwa anajidharau tu, anakuwa anaona kama iko sasa mimi sifai, iko sasa mimi wananioneleaka juu niko hivi, juu niko hivi, na ile inaendelea tu kwa maisha yake, inamsumbua siku zote za kuishi. Bwana akusaidie sana. Sasa hii neno ile sana niliona nikaona sasa vile inatuma hii stress inasukuma mtu kukua na kidonda ndani ya moyo. Na ile kidonda ikiwa ndani ya moyo, mimi siko mganga, na hata mganga nawaza hawezi weza kutunza ile kidonda yenye iko maisha yako. Inalomba tu matekniki na mastrategie zingine zenye utaendea kusudi uviepuke, na tutavigusia pale chini sasa tunapafika. Tukaona tena kwamba hii uchungu nayo inaweza kuleta emotion, ina maumivu. Kila saa wanakuambia juu ile uchungu yako inakuwa inakugonga moyo, na kupiga moyo na kuchoma moyo, na kila siku unakosa amani, unakuwa wenjo kukosa amani. Na hii tena inakuwa mwanzo ya magonjwa, inaleta magonjwa mengi, inasababisha magonjwa mwili ya mtu. Unakutanaka mtu sasa iwa anatembea, lakini anakuambia bwana, mie nikiongea tu sana na mtu akinikoroga kichwa inanilumaka. Ni mtu tu akinikoroga tu hivi, mimi nasikia estomac yangu inaanza panda, inaanza panda. Ile yote ni mambo ya uchungu, inatokana na vile vyote. Estomac ni wakati ulipata problem, ni wakati walikukoroga mnyumba, ni wakati walikutrouble, so unawaza mingi, estomac inatomboka. Si ndio wangu? Hii tena tunasema hii inaweza kujimanifeste namna gani? Inatokana na nini? Ile ugonjwa ikisha kuwa sasa vile inakuwa sasa maana syndrome yenye haitaponaka tena, maana inaleta sasa kanser. Inatia kanser mwili, na ile kanser inatakia manake mwili yote unakuwa unajikuta tu hauna amani. Huwa unatembeaka lakini hauna amani. Unapita huko hauna amani. Wewe unakuwa kosa amani maisha. Na tunasema hivi, hiyo tena inaleta magonjwa ya miaka yenye haitaponaka na inaharibisha akili ya mtu, Inaharibisha akili ya mtu, maisha yote ya mtu, kuishi, kujisikia, kuwaza, kufikiri. Kila siku unakuwa na baridi tu, mwili hauna furaha, hauna amani. Unakuwaka tu sasa vile mko mgonjwa, estomac ishakaanza kuluma, maumivu ya kichwa, ujue kutokana na nini, roho yako inaanza gonga gonga kila siku. Yote ni magonjwa yanatokana na ile uchungu yenye ulipata. Sababu ya nini? Ni sababu tu unajiwazia, ni sababu tu labda unaweza walikuchukia ama unaona hawakuonaki yako wanakuneglige, au ulitokana na ile hasira, ile mkwazo, ile mizozo yenye tu mjamaa yenu. Bwana tusaidie.
Tunasema hivi, ile sasa mizozo, ile stress ama ile uchungu inakuwa wakati mtu iko anawaza sana. Bandugu, mujisaidie sana, msipokuwa na mawazo ya mingi sana yenyewe nabatambuka akili. Mawazo yenyewe nawadepase itawasumbua sana na itatuma mtashindwa kuendelea kimaisha. Ukikuwa tena mtu mwenye uko na boga kila siku ya kuogopa mwingine mnyumba, asijui mimi niko hivi, bakikuya hapa wataniambia juu niko hivi, ndio maana sikufanya hivi, mimi najiogopea yangu sikufanya hiki vitu ya watu hivi. Sasa itakusumbua nayo tena, hauna amani. Na ile yote inaleta roho yako, sio unamuona nakuya ule mwenye akonake yako, roho inaanza kugonga, inaanza kupiga, unaanza tetemeka, unaanza kuwa na respiration, unaanza pumua mbio mbio, unakuwa maana mgonjwa tu, amani unakosa. Hiyo yote inatokana na nini? Ni juu tu hauna amani na ile mizozo yenye uliipata, kama hukuweza kuiondoa, kuitosha, isikugharamie, isikugandamize, itakusumbua sana. Na hii inatokana na vile vyote ndio yenye inaleta sasa ile yote. Kama mtu iko na uchungu, utakuwa na gonga gonga roho, kichwa na kuluma, magonjwa ya stoma, kichwa na mengine, unakuwa na pumua mbio mbio, vitu ya vile inaleta maumivu sana na mwili yote inaumia. Na tunasema hivi sasa, hii uchungu inakuwa na vipengele yake, maetape. Tunakuwa na stress normal, ile uchungu tu ya kikawaida. Wanaweza kutrouble sai, wanaweza kutombokea, wanakuchukia, wanakudharau, wanakuambia vitu vya kuchukiza sai, lakini haitatuma uende mkanisa, si ndio?
Ndio.
Tunajua kama Mungu vile vyote, maneno ya Mungu inashinda vile vyote. Hata muime chakula, hata mnidharau, hata nipitie hivi, mimi naenda kanisani, si ndio? Na pale unaepuka vile vyote, ile haitakuwa problem.
Ndio.
Ndio wanasema uchungu ya kawaida. Hivi vinakuwaka tu. Baniambia hivi havikunifanya kitu, basi nilikufa. Mimi najua vinakuwaka kangu hivi. Hata mniambia vile njoo vile tu, hamtanibadilisha. Mungu aliniumbaka vile. Na unapita vile. Si ndio?
Ndio.
Sasa kuko wengine wanasema uchungu yenye inatokana na vitu vyenyewe vilikupata, shock, maaccident mu maisha, ulipataka probleme, soit ukapata deception, ukafisha mtoto, ukapoteza ndugu wa mjamaa mwenye alikuwa anakusaidia sana mkimaisha, ile nayo tena inakuwa na uchungu yenye nakupata na unasahau jinsi ya kujicomporter, unashindwa kabisa. Na ile ndio inaleta sasa mizozo mu societe, mu kijamaa, mzozo mjamaa tena inaongezeka, na unaanza kuwa unaona sasa vile msiniambie kitu, si fulani alikuwa ananisaidia, basi kwa mwingine mwenyewe ndapataka, na unakutana unakosa amani. Hiyo nayo ni ya mbaya sana. Ikiwa tutaendelea kwa kunaichunga maisha yetu, itatuletea madhara siku moja maisha. Ya tatu inasema machungu yenye inatokana na maumivu yenye tulipata, maumivu ama yenye mshale yenyewe walitugongaka maisha, wanasema stress traumatique, mshale walikugongaka mshale maisha, bakakwambia jinsi unakuwaka, bakakwambia problem unakuwaka na upendake mwingine mtu aijue. Sasa unasikia wewe inakupiga sana, inakuchoma mwiba sana, na inaingia sana, inaingia, manake hautaisahau hata maisha yako. Na pale inaumiza sana maisha yako yote. Unatembeaka lakini unajua kama fulani aliniambiaka hivi. Inakuwa machungu sana maisha. Hiyo nayo inatokana na nini? Ni juu hatuweze kuvumilia na hatuweze kujere ile mizozo inatupata. Hii sasa inatokana na nini? Hiyo yote inatokana na labda jinsi ulizaliwa. Kwa mwingine mwalizaliwa, mnaona mko jinsi mko. Kwa alizaliwa vile, Mungu alimuumba tu vile, alimtengeneza vile. Ufaransa wanasemaka on se moque pas de Dieu. Hautatombokea Mungu. Mungu ni Mungu tu, hautambadilisha. Alijua juu ya nini? Ana sababu yake. Ana sababu yake ndio alikutengeneza vile. Inafaa tu mshukuru Mungu.
Ndio.
Yeye mwenyewe anakuwaka juu ya yote. Na hautasema sema oh, juu mimi niko hivi, bo bengine walipita hapa wakanichekea, nono hivi sasa na mie mimi natafuta sasa na mimi nitomboke.
Amen.
Hapana. Kubali jinsi Ulivyo. Neema ya Mungu inatosha. Sasa vile mwalimu alituambia hapa leo, inafaa tujikubali, kila mtu ajikubali jinsi alivyo. Ya pili, tunajua kama kuko ingine yenye inatokana na maisha, condition ya maisha. Labda ulizaliwa, ulipitia vita, mmekuwa na maisha ya vile, na hiyo nayo inaumiza. Unasema ule fulani hani nilibebaka kule, ule fulani hani tiamo ile nyumba ikaniangukia, kama siko gisi niko leo. Lakini nayo ni neema ya Mungu tu, si ndio wandugu?
Ndio.
Sasa ndio maana tunapasha sisi wandugu, tunapasha kuwa nakubali, hata tukiwa maskini leo, tukuwe watajiri, tukuwe wabaya, tukuwe wazuri, tukuwe na kikwazo tu, ulema tu kumwili yetu, tujikubali jinsi tulivyo, sababu ni Mungu ndiye mwenyewe aliyaruhusu yale yatupate. Ndio maana tulizungumzia ile, tukue bashomere, tukose kazi, tupange manyumba, tukue wagonjwa, tusumbuke maisha tuwewe hivi na hivi, tukubali, maana tunajua neema ya Mungu iko juu yetu. Tukitafuta kufanana ule, tutakwama mjia, tutafika. Tusikuwe na tafuta tuseme na mimi nikuwe sawa fulani, na mimi nikuwe sawa fulani, hatutaweza. Amen. Sasa tutaepuka hivi vyote na nini? Tukiwa na maumivu.
Kwa hii muda ambao tumekaa hapa kama mabibi na mabwana wa walemavu ambao tulikubaliana kila wakati, kila mwaka tunafanya hii kwa semina, kuikala kupata maneno ya Mungu, na sio maneno ya Mungu, tuna seminari mbalimbali sawa hii ambayo ndugu ametuletea jinsi gani ya kuepuka mizozo na vidonda vya ndani. Asante.
Amen.
Umesikia nadhani vizuri sana. Anakuambia, anamaliza kusema kwamba lazima kutupilia mambo. Usikamate kwa maisha yako yenyewe unaona magumu unaweza kuyakuta, usibakiane, zungumza na wengine, kaa karibu na wengine, ongea na wengine, uone kama vile ulivyo ni bora pamoja na mwingine, maana kila mtu yuko jinsi alivyo. Mnakumbuka ile sehemu ilipita niliwaambia kama kila mtu mulimwengu ni mlemavu. Tukaanza angalia watu mbalimbali, kila mtu kona yake namna, na kama tusingekuwa walemavu sote, kama watu wote wanafanana wa mapasa, lakini ile yenyewe nivyo niambia nijue kama unjo Gerard haiko miguu yake, lakini kuangalia kusura iko na pua yake tofauti na yangu. Deja ile yote ni ulema sasa.
Ndio.
Unanielewa pale? Haiko sasa kutembea miguu ndio. Ukishakuwa tuna kenye mwenzenyu hana. Maana kile kinakufanya mjue fulani yule. Naye kia fulani yule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, tunawashukuru sana kwa hii semina yetu nzuri ya walemavu. Tumeambiwa kwa somo la pili na Michelle Shalini ya kwamba watu wengi wanadanganyika leo, wanafikiri kwamba mkule mbali, lakini ameonyesha kwamba neema ya Mungu njoo inatosha, si vile? Kwa macho ya watu ilikuwa shida, jaribu kwa nani? Kwa Maria na Yusufu. Maana Yusufu angepigwa mwinchi yake majiwe, maana ilikatazwa wasikie mwanamke kwa na mimba yenyewe haina bwana. Na alituambia kama ni mapenzi ya Mungu, lakini tena kwa wengine inakuwa kikwazo. Kwa hiyo kama una kibali, kibali Mungu anakupatia, alituambia kama anakupatia kibali watu wakujue, inaweza kuletea shida nayo. Benye bwana ule tu, bwana ule tu. Ndio maana sisi wakati tuko na kibali, kibali ya kwanza tunayo kwa sasa tuko tunaishi. Ni wangapi waishahamishwa, lakini wewe ungali. Ni kibali ya Mungu. Ni kibali ya Mungu. Na ile ni watu walikuwa wanataka sahau. Kuamka, kuishi, kukua jinsi ulivyo ni kibali ya Mungu. Sai magari kwa inapita inaenda Ruzizi, lakini wewe ungali. Ile ni neema ya Mungu.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi wenyu wanapanga manyumba hapa. Mimi nilikuta baba mmoja yuko anasema mie siwezi weza nyumba kupanga bwana. Ya. Kama mtakuwa tosha tikia na nikuti iko sawa. Kisha nikakumbuka gisi nyinyi wote mnapanga hapo. Sasa kumbe tuko nguvu sana.
Amen. Amen, amen.
Neema ya Mungu inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wametuambia kama katika jamaa zetu, katika kuple zetu tujikaze, kila watu wakae pamoja, mama na baba tukae pamoja, tushirikiane kwa kila kitu yetu. Tuna masemina zingine tutafanya juu ya hata kuchunga mali yetu tunaipata, tunaweza kufanya vitu vya ajabu kule mbele. Venfra tunaipata, tuichunge yeye pamoja na neema ya Mungu inaweza kutusaidia. Epuka mzozo. Wewe kama mama angetomboka, unajua kama kuna watu wanakuwa na hali mbalimbali. Kwa tabia mwanamke, kwa tabia mwanaume. Kama anatomboka, kama atomboke yake. Kila mtu yuko na hali yake. Hata wakati yenyewe mtu anaanza kuambia, wewe sitia sasa ananiambia vile vile niko mlemavu. Hapana, nasi wewe tuko na babi, si wote tunakuwa tunasikia sema watu walikorogana, walivurugana. Kwanza bwana sio nyie, hakuna mafuyo mafukuple zenu majamaa zenu, lakini kuna zingine unakutana kwa fuyo sana. Mungu asaidie sana. Ile ndio ilikuwa maneno ambayo nilitaka kuongea, kuambia kama tunashukuru sana kwa jinsi mmejitahidi na mafundisho ambayo tunapata ya kutia moyo katika jamii. Wametuambia mafundisho ni kutusaidia namna gani tutaishi na wengine kule nje. Usikuwe na makali yako tafuta upige watu tu, hapana. Hawakufuate juu kwa mlemavu, hapana. Lakini wanafuata tu jambo fulani imetokea tu. Uelewe vile. Ujue kuishi na watu wengine, ujue kuikala na couple yako na jamaa yako na bibi yako, na kama ni mama ikala na mume wako. Pia wametuambia kukaa na wale watoto ambao Mungu ametupatia. Kama una watoto ni neema kutoka Mungu. Kuna watu wako na pesa hapa nje lakini hawana watoto, lakini baadhi wote tunafanya kazi sisi walemavu tuko na watoto, ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana wapendwa katika Kristo, mpokee mafundisho yapate nafasi katika maisha yenu, yatembee nasi kwa mwaka wa 2014. Sema amen. Jamaa zetu tembee vizuri, maana kama makuple ya bibi na bwana, mabibi na bwana wa walemavu, si mwake naisha leo. Mwake naisha leo, hata tutakutana tena nyingine seminari mwaka kesho. Amina.
Amen.
Pia tunawatangazia sikukuu njema ya walemavu ambayo imefanyika na sisi tunaifanya katika hii mafundisho ya kukaa pamoja, ili tujue kama sisi tuko ndugu na tu jamaa ya Kristo. Ya pili tunawatangazia Noeli njema pamoja na Kristo azaliwe ndani yetu. Kila kinyaki yabadilikaka ule Yesu abadilishe. Tabia mbaya yote itoke. Maana ndio kazi Yesu alikuja kufanya. Haleluya. Na umetuambia kama kucheka pamoja, kuzungumza pamoja. Vraiment mkirudi hapa mkae na watoto, mrukeruke na watoto. Mimi sama utaniona niko nakuwa nacheza na watoto na tama bi kabungu niko na wakia hapa tunacheza tuna blague sana. Haleluya. Siku njema. Tena tunawatangazia tena mwaka mpya wa 2014 pamoja na Bwana. Basi tunafika mwisho na tunasema asante kwa wote wamefika. Asante kwa kujitoa kufika kwenu. Najua niwatangazie kama siku ya posho hatujajua kutakuwa sana mkutano sasa ya watu yote ile tunafanyaga watu. Hii ilikuwa kwanza mnako wenye biko hapa wenzetu walemavu na wamama walitaka uzika, walitaka fadhaika kwa masi ya watu wote, tukaambia hapana, hii ni ya mabibi na wanani na mabwana. Yaani na wale ambao wanachunga watoto sawa vile Fortina na watoto, sawa vile tuko na wengi Chiba na wengine, wale wote ni jamaa. Amina. Juu sawa iko na mzigo mkubwa sana na Yona pale kwa nyumba haiko rahisi. Wa baba tusiwatese wa mama, tukae na wamama kwa amani. Ba mama msiwasumbue wa baba, mukae nao kwa amani. Ni bote ninawapendaka. Na nilikuwa nataja majina yenu fasi moja hivi ya wamama mashujaa. Aya, nikakumbuka nikafungula ile CD yetu kisi mnatapaka baba yenu sana. Amina. Neki yako Mungu amekupatia Bwana, jikunje kwake.
Asema wa kwanza tuzeekeshane. Haleluya. Tuzeekeshane. Kule nje hakuna kitu, ni mauti na shetani na kuzimu. Shida mwatu na ndugu yetu, bibi yake alimkimbia. Bibi yake amemkimbia na tumesikia kama ali.